Zingine hazina National Police Force. Kenya hapa raia akikwaruzana na polisi, IGP atazungumza kile kinachoonekana, au kama ni mkuu wa polisi atazungumza kinachoonekana. Lakini Muliro, kamera kabisa inaonekana kwamba polisi walikuta watu wa Chadema wamekaa. Si wote tuliona jamani? Hamna, sijui macho ya Muliro yenyewe ndio yanaonaga kuliko yangu, labda mimi sijui. Amekuta watu wamekaa, wakawaambia wale watu, sisi tunasubiri muda wa kuingia wapi? Mahakamani. Polisi mmoja akawa anaingia katikati ya watu kama vile anataka apige watu, anatoka, aipige watu, anatoka. Unajua ukitaka kuwavuruga mbwa wamekaa wamelala kwenye mji wao, ni pale unaporusha vimawe. Kwa hiyo provocation number 1 pale Dar es Salaam mahakamani inafanywa na polisi. Mimi niliwahi kuambia watu, unazuia watu kwenda pale mahakamani physically, lakini mioyoni hata hapa Rorya, wangapi waga mnawafuatilia mahakamani? Ni wengi mno. Na hiyo namba inayogugumia machozi ni kubwa kuliko hata ile inayojitokeza pale. Kwa hiyo yule mzee tunamshauri Muliro, muda wake wa kustaafu jeshi la polisi umekaribia. Wengine niliwahi kusikia wanasema kwamba kwanza yuko pale kwa mkataba sijui mwingine, hajawahi kutuambia ni kweli au ni uongo. Kama kuna mtu anamwagiza aumize watu ili aonekane, alinde heshima hata hilo neno Muliro lisije kubaki mbeleni huko. Mtu akisema Muliro watu wanaanza kukimbia, wanafikiri labda zamani sisi wakule kulikuwa kitu tunasikia eti rinani rinani, sikuwahi kuliona, lakini kwa wakati tunasikia rinani nakimbia, yani napata kivuli kile, napata shida. Muliro asije kusababisha, kwa sababu wanaomtuma hawajitokezi. Uongo kweli? Akasababisha mtu hata kuita mtoto Muliro, ukasema hapa naita mtu jina la kuumiza watu. Heri jina jema jina. Kwa nini maandiko ya kusema heri gari jema? Yalisema jina. Na ndio maana hakuna mtu anaita hapa mtoto Yuda Iskariote, yupo. Herode yupo. Pilato yupo. Jina jema. Tunaelewana vizuri? Jina. Watoto si wapo wanaitwa Mkapa, wapo wanaitwa Nyerere kwa kumwaga, Mandela, wengine wanaandikwa kwenye magari. Ni kwa sababu ya matendo yao. Matendo yao. Kiandika gari eti Muliro, hata abiria hawatapanda. Kwa tabia ile nayoiona, kwa sababu umechafua tayari jina. Alafu kila siku unajitokeza mahakamani, wewe tayari unajitokeza kwenye vyombo vya habari, una upande. Unajitokeza una upande. Chadema, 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 Chadema. Polisi hawajai kukosea. Lakini Chadema ina viongozi. Ingelikuwa ni mimi Muliro, nitamuita katibu mkuu wa chama, sio? Bana mzee, njoo hapa tu harmonize watu wako wanapoenda mahakamani, watakaa vipi? Tunataka namba ya watu wangapi? Barabara ile ni finyu, watakao baki jamani watawekewa TV nyuma au sehemu fulani au waende majumbani, sio? Chama kinaweza kikasema kesho waende Bawacha peke yao wakasikize kesi. Kesho kutwa baraza la wazee peke yao. Ijumaa wataenda vijana peke yao ili kuepusha misuguano na polisi. Muliro hilo anashindwa kwa sababu Chadema ni adui zake. Chadema ndio mtaji wake wa kura. Vipi nimewapiga leo? Vipi umeonaje? Kanyago sana. Mimi sicheki bana. Hiyo ndio tabia ya ambayo itakiwa kwenye jamii. Msiige tabia hizo. Watu wa Chadema, kesho na kesho kutwa mnapopata nafasi, maana nchi lazima tutachukua. Mama zetu tu sasa sijui kama tutachukua, bado mna nguvu, lakini tutachukua. Yaani hilo msio na wasiwasi kuhusu kuchukua, lazima. Sasa na nyie mkichukua sio mnaanza eti walituonea sana bana, wao kipigo. Ah, hiyo tabia hapana. Sawa sawa. Kisasi ni chake nani? Kwa hiyo kuhusu hilo nitaka niliseme siku ya mwenyekiti kwenda mahakamani, tujiandae kisaikolojia, kimaombi, ikiwezekana BAWACHA kina mama zangu mlioko hapa, fanyeni maombi majumbani mwenu. Kwa maombi hata ukuta wa Yeriko ulianguka. Uongo kweli? Kwa maombi tu. Paulo na Sila walifanya nini? Waliomba, milango ya gereza ikafanya nini? Hii miujiza ni kwa sababu Mungu anatutaka tumwamini yeye. Shida tulionayo, imani zetu ni ndogo. Zidisheni imani. Lissu mnamuona kila siku anaingia pale na rozari, anaomba Mungu.
Lissu yule anatakiwaga kila ndani ya miezi 2 3 aende hospitali. Nani amemtunza mpaka sasa? Nani amemtunza? Labda matamanio ya watawali ilikuwa si ni mgonjwa, ngoja aende atajulia huko, lakini Mungu ameshapeleka kule. Mnakumbuka Meshaki, Shadraka na Abednego, eh? Waliingia watatu wakaonekana mtu angapi? Sasa kwa Lissu labda wako wawili kule ndani sasa. Tumpigie Mungu makofi. Sisi tunamwamini yeye, tulianza na yeye, tutamaliza na yeye.
Amina.
Jambo la mwisho.